Unaposikia neno mtaala, maana yake ni maandiko na vitabu vyenye miongozo na maudhui yanayotakiwa kufundishwa katika ngazi ya elimu. Hii ndiyo mtaala. Na vifaa vya mtaala, namba moja, kifaa namba moja cha mtaala ni muktasari. Namba mbili ni vitabu vya kiada. Namba tatu ni vitabu vya ziada. Namba nne ni kiongozi cha mwalimu. Hivi ndio tunasema ni vifaa vya mtaala. Lazima wewe mwalimu uwe na muktasari, na tunapozungumza muktasari wa kufundishia, mfano wake ni huu hapa. Huu ni muktasari. Muktasari huu ni wa elimu ya dini ya Kiislamu shule za msingi, ambao umeandaliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shirikiana na IEP. Huu mtaala huu ndio ambao unatumika katika kufundisha somo la dini ya Kiislamu mashuleni. Sasa kwenye muktasari huu, ukiachilia mbali sehemu ya elimu, kuna utangulizi, kuna mada za sehemu ya kwanza. Kwenye maelekezo ya darasa la kwanza kuna ujuzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu darasa la kwanza. Baada ya kumaliza darasa la kwanza, mwanafunzi anatarajiwa kuwa na ujuzi wa kusoma na kuandika herufi na maneno mepesi ya Kiarabu, kusoma na kuhifadhi Suratul Fatiha mpaka Suratu Iza Zulzilatil Ardhu Zilzalaha, vile vile kutambua kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, kutathmini akhlaki za Kiislamu, kufahamu nguzo za Uislamu, kujitaharisha na kutambua mitume wa Allah waliotajwa ndani ya Qur'an. Haya tu ndio ambayo wale darasa la kwanza utapita nao. Sasa mbinu zitakazowezesha mwalimu kumfundisha kwenye mada hizo zimeorodheshwa hapa. Kuna mbinu aina tatu. Ya kwanza, kwa kutumia kadi za maneno na chati za herufi za Kiarabu, mwalimu waongoze wanafunzi katika vikundi wabainishe herufi za Kiarabu zinazoungwa na zisizoungwa. Kwa hiyo wewe mwalimu unatakiwa utengeneze sasa vile vikadi, alafu unaviweka namba, unavigawa vile kwa wanafunzi. Aliyoshika herufi inayoungwa anyoshe. Kwa hiyo ni sehemu ya mbinu zile za kufundishia, lakini hapo imetajwa vikadi, unaweza ukavitumia kwa aina yoyote ile, kwa maana ya kuwafanya wanafunzi waweze kujifunza kwa kutumia hivyo vikadi. Sehemu ya pili ya vifaa vya mtaala ni vitabu vya kiada. Vitabu vya kiada ni kama hivi. Hiki hapa ni kitabu cha kwanza. Kitabu cha kwanza, darasa la kwanza hilo unapita nao. Kwa hiyo unaposikia mtaala, je, unafundisha kwa mtaala? Wewe unatakiwa kama mwalimu useme ndiyo. Aya, tupe hivyo vifaa vya mtaala unavyovitumia. Unatoa muktasari, unatoa vitabu vya kiada, ambavyo vitabu vya kiada ndio hivyo. Vitabu vya kiada vyenyewe vimebeba mada zile ambazo unatakiwa sasa uzifundishe, kama ni Qur'ani, kama ni fikihi, kama ni sira, vyote hivyo akhlaki vimewekewa mada zake, kwa maana ya mada kubwa na mada ndogo.
Twendeni tukasimamie elimu katika sehemu zetu. Elimu ya dini ni jambo moja muhimu sana. Ikikosekana elimu ya dini kwa mwanadamu, umekosekana msingi wa maisha duniani na msingi wa maisha akhera. Ndugu zangu, kukupeni moyo tu, tuna dhamana kubwa na tumeaminiwa sehemu kubwa sana kuhusiana na kulifanya jambo hili, kuanzia ngazi za chini, ngazi ya wilaya, lakini ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kwa ujumla. Tumeaminiwa na inaonekana 100% kwamba tutaweza kusimamia. Ndugu zanguni, tukasimamie.
Kwa sababu miongoni mwa nasaha ambazo zinatoka kwa hao hizo ngazi tunazozienda, tusije tukalianzisha jambo ama tukalifanya jambo lakini tukaishia njiani. Ndugu zangu, tubebane kwa moyo mmoja, tusaidiane kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha gurudumu hili tunalipeleka mbele. Lakini la mwisho, ndugu zangu watukufu, tukubalini kwamba hili ni jukumu letu na hii ni amana yetu kwa ujumla. Kwa hivyo tulibebeni kama jukumu na tulibebeni kama amana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.